Hili ni eneo la Mbagala Kingugi, mtaa wa Kwa Mnyani, ambapo wakazi wa eneo hili wameelezea kuathiriwa na maporomoko ya udongo ambayo yamesababisha nyumba zao kubomoka na wengine kukosa mahala pa kuishi. Wao wameeleza maombi yao kwa serikali pamoja na kwa mamlaka zinazohusika.
Tulikuwa tumelala usiku tukasikia mtikisiko, mimi nilikuwa na familia yangu kutoka nje, ndio nyumba ikaanza kuanguka. Tukapeleka taarifa tarehe 17 serikali za mitaa Kingugi. Taarifa zilipofika serikali za mitaa wakapeleka kata. Siku hiyo tarehe 16 wakaja Red Cross wakatuambia kwamba inabidi tuondoke katika maeneo haya.
Niliposimama mimi kulikuwa tambalale hadi kwa yule mama kule nyumba iliyobomoka. Hakukuwa na bonde lolote lile. Baada ya kutokea matatizo hayo usiku, kila siku ilikuwa inazama, kila siku inazama, kila siku tunavyoamka, yani mpaka ndani ya miezi 2 inaendelea kuzama.
Kilio, yani tunalia, tunawalilia, tunaletea kilio chetu, hatuna sehemu ya kupeleka. Nyinyi ndo baba zetu, nyinyi ndo mama yetu. Inabidi mtuangalie kwa jicho la huruma, mtusaidie hata tupate sehemu ya kujihifadhi, hata ikiwa Mkuranga, hata ikiwa Morogoro, hata ikiwa wapi popote mtakapotupeleka tutaenda. Na TRA tulikuwa tunalipa kodi ya majengo tulikuwa tunalipa, lakini jibu lililokuja kwamba hamna, viwanja havijapimwa.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya jiolojia, kujua ni tatizo gani linalofanya nyumba za wakazi wa Mbagala Kingugi kubomoka.
Kweli nyumba zilikuwa zinaonekana kama zimezama, lakini sio kuzama, ilikuwa ni kuteleza, kwa sababu wananchi walikuwa wamejenga kwenye kingo za bonde, na kipindi kile kilikuwa ni kipindi cha mvua nyingi, na kutokana na hilo udongo uliokuwa umeshikilia zile nyumba ulikuwa na maji mengi, ukakosa ile nguvu ya kushikilia nyumba, ukaanza kutembea. Kwa kitaalamu tunaita ni soil creep.
Kwa hiyo sisi tulipata kuona tena TBC ikitangazwa na kuelezewa kwamba kuna hilo tatizo. Sisi ni kwenda kusaidia jamii, tukaona na sisi tuende na wataalamu wetu, tuende tukaangalie kwamba tatizo ni lipi, namna gani tunaweza tukatoa msaada.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Temeke Felix Lyaniva amesema hawajapokea matokeo ya utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kuwataka wakazi wanaokaa maeneo hayo hatarishi kuondoka kabla ya msimu wa mvua.
Naomba nitoe tahadhari kwa wananchi wote wanaoishi mabondeni. Mvua zinazokuja tumeambiwa na watu wa hali ya hewa kwamba ni mvua kubwa na kali zaidi. Kwa hiyo naomba ichukuliwe tahadhari kwa wananchi wote wanaishi mabondeni na maeneo hatarishi. La kwanza. Kila pili, nirudie tena yale maeneo ambayo mwaka jana yaliathirika, maeneo yale ya Kingugi, wenzetu walipita kwa kuchukua sampuli kuangalia kilichopo.
Miongoni mwa tahadhari ambazo zimeainishwa katika matokeo ya utafiti kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni kuwataka wananchi wanaokaa maeneo yenye maporomoko ya udongo kupanda miti ili kupunguza kasi ya udongo kuporomoka. Alpha Wawa, TBC.